Nyosha mikono tuombe kwa ajili ya rais wetu wa Tanzania. Mungu ameniambia tumwombee sana mama yetu. Wako wanaomwazia mabaya, wako wanaofikiria mabaya. Mungu ameniambia tuombe kwa ajili yake. Wanaopanga mipango mibaya juu ya rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan, wanaowaza mabaya yamtokee, wanaopanga mabaya yamtokee, siku ya leo kama mtumishi wa Mungu ninafuta mabaya yote hayatampata.
Mm. Yes. Yes. Mm. Mm.
Kama mtumishi wa Mungu mahali hapa, natamka mipango mibaya iliyopangwa juu ya rais ili mpate tupatwe na shida kwenye taifa la Tanzania.
Mm.
Hiyo mipango mibaya haitatimia kwa jina la Yesu, haitatimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama unaamini piga makofi na vigelegele.
Amen.
Hayo makofi hayatoshi, piga makofi na vigelegele. Kuna watu kwa sababu wanatafuta vya kwao, wanatafuta kufanya uharibifu kwenye taifa letu. Mungu ameshanionyesha vitu vingi sana na ameniambia tuombe kwa ajili ya rais wetu. Kuna watu wanatamani kumkosesha, wanatamani aanguke.
Mm.
Sasa leo tunatamka neno kwenye hii madhabahu, mabaya hayatalipata Tanzania kwa jina la Yesu, hayatalipata taifa letu kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Mabaya hayatawapata viongozi wetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mabaya hayatampata rais wetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Chochote kinachopangwa kwa siri kitafichuka mwangani.
Yes. Amen.
Yeyote anayepanga mipango ya siri juu ya rais
Yes.
kwenye uchaguzi wote kitajulikana mwangani kwa jina la Yesu.
Mm.
Nafichua mipango mibaya wanayoipanga watu wabaya kwa ajili ya rais wetu, ili kumwangusha, ili kumharibia miaka ijayo.
Mm.
Nasema kama kinywa cha mtumishi wa Mungu, kinywa cha Eliya, mipango mibaya haitatimia, haitafanikiwa, haitamweza kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Yes.
Mungu amesema tumwombee awe rais wa miaka ijayo. Kuna mambo mengi atayafanya. Ndo rais wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndo rais wetu. Ukatae usikatae, ndo rais wetu.
Well.
Ila kuna watu ambao nimeonyeshwa na mipango yao. Sasa Mungu ameniambia niombe, haitatimia mipango mibaya. Atashinda kwenye uchaguzi na ataongoza taifa letu na atamaliza vizuri.
Yes.
Ni mwanamke wa mfano wa kuigwa aliyepewa nafasi kuliongeza taifa letu.
Mm. Yes. Yes.
Tumpigie makofi na vigelegele. Alichoniambia Mungu, ameniambia kwamba hata wanawake mnaweza.
Amina.
Hata wanawake mnafanyaje?
Tunaweza.
Mnaweza. Na akanipa andiko kwenye ndoto, akasema mwanamke ndo kanisa.
Amina. Yes.
Mwanamke ndo nini?
Kanisa.
Ndo kanisa.
Amina.
Kwa hiyo rais wetu ni kanisa limesimama Ikulu.
Amina.
Kazi yetu ni kumwombea azidi kuongeza maarifa makubwa, vitu vikaendelee kwenye taifa letu.
Amen. Yes. Mm. Amina. Amina.
Hakuna mtu aliyepewa ukuu zaidi ya mwingine.
Amina.
Mwanaume ana sehemu yake na mwanamke ana sehemu yake, na hakuna mwanadamu aliyetokea duniani pasipo mwanamke.
Yes. Kabisa Baba.
Sasa waliojipanga nimeshawajua na nimepewa sura zao, wengine ni viongozi wako karibu yake. Kama wakiendelea wanakufa wao, watamwacha rais. Hapo nimemaliza. Nyosha mikono. Baba, asante kwa ajili ya neema yako juu ya rais wa Tanzania. Ulisema siku ya leo, tarehe ya leo, tarehe 19, niombe kwa habari ya rais wa Tanzania. Na siku ya leo ninatamka uzima juu yake, natamka uzima juu ya afya yake, natamka uzima juu ya watoto wake, natamka uzima juu ya afya yake, natamka uzima juu ya ulinzi wake.
Natamka uzima juu ya watu wazuri waliomkaribia, waendelee kumsaidia, wawe wazuri, wampe mawazo mazuri, waufanikishe kila mahali, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote tuseme amen.
Amen.
Piga makofi na vigelegele.